Tunaamini ya kwamba kati ya watu ambao tunawahitaji sana katika kila hatua ambazo tunazipiga kwenye kupambania ndoto ambazo tupo nazo ni pamoja na marafiki, lakini marafiki hao hao pia huenda ikawa ni chanzo ama sababu ama kikwazo kikubwa cha kuweza kukurudisha nyuma ama kuzima kabisa ndoto zako. Hivyo basi ni vyema pia kuwa makini na marafiki ambao tupo nao. Kunayo story bwana ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii hasa huko nchini Nigeria, ambapo kunaye kijana ambaye yeye ameanza kuwa maarufu sana kutokana na kazi yake ya unyoaji, inamaanisha yeye ni kinyozi. Lakini kinyozi huyo sasa ameweza kufariki kutokana na madai ya kwamba marafiki zake wamemwekea sumu na kupelekea mpaka kufa kwake, kutokana na mafanikio ambayo ameanza kuyapata haswa kwenye upande huo wa unyoaji, inamaanisha kuwa kinyozi, yani amekuwa kinyozi maarufu sana. Story nzima ipo hivi: kijana ambaye amedaiwa kulishwa sumu ambayo imepelekea kifo chake, huku ikisemekana kuwa marafiki zake ndio waliomwekea sumu hiyo, ambapo amezikwa jimbo la Akwa Ibom Jumamosi ya Julai 16 huko Nigeria. Marehemu aliyetambulika kama Ofonime Okokon alimaarufu kama Estro the Barb Guy alikuwa kinyozi hadi kufariki kwake. Inaarifiwa kuwa Ofonime alifariki Ijumaa ya Julai 15 baada ya kudaiwa kutapika damu kutokana na kula sumu. Kulingana na watu wa karibu yake, unaambiwa kwamba marehemu alikuwa ni mwenye moyo mkunjufu sana, na cha kustaajabisha ni kwamba alikuwa akiwahudumia wateja baadhi muda mfupi kabla ya kufariki kwake. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Hii hapa ni Msasa Media. Tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Huko basi tunakupa updates zote kali ambazo unapaswa kuzijua. Mambo yote ambayo yanajiri basi utayakuta hapo kwenye mitandao yetu hiyo ya kijamii, inamaanisha Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Jina ni lile lile Msasa Online. Subscribe pia kwenye channel yetu ya YouTube ili uweze kupata updates zote, na kama umesubscribe basi ni vyema ukabofya hiyo alama ya kengele hapo chini ili tu pindi ambapo utaweka taarifa nyingine basi utapata kujuzwa mapema na utapata kuona kile ambacho kimejiri. Msasa kisasa zaidi, nikutakie wakati mwema.